Mashindano haya kwetu ni sehemu ya kichocheo cha uchumi wa Tanga, lakini vile vile inatufanya kuwa karibu zaidi na watumishi wa mashirika ya umma na binafsi, taasisi za serikali na binafsi, kwa serikali ya mkoa wa Tanga na wilaya ya Tanga. Kwa sisi tunafarijika sana, lakini mnaendelea kuinitiate na kuitafsiri kwa vitendo kauli mbiu ya mazoezi na ya michezo ya kila mwisho wa mwezi ya Mheshimiwa Rais kwamba taasisi, mashirika pamoja na watu binafsi kufanya mazoezi kila mwisho wa wiki na mwisho wa mwezi. Lakini niwahimize Wanatanga, tumeambiwa hapa wadau waliokuja ni zaidi ya watu 4,000. Kwa hiyo mtahitaji huduma mbalimbali ikiwemo chakula, malazi na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe Wanatanga tutumie fursa hii kufanya biashara. Wale wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo wa vyakula na vitu mbalimbali, huu ndio wakati sasa wa kujitokeza kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hiyo. Huduma iwe rafiki, iwe nzuri, iwe affordable na watu waweze kuipata kwa wakati.
Niwahakikishie usalama wenu mkiwa katika michezo hii katika jiji la Tanga. Hamtapata tatizo lolote. Tumejipanga kuwalinda na kuwasaidia upande wa kiusalama pindi mtakapokuwa kwenye michezo yenu, na mtaondoka salama mkiwa hapa Tanga.
Tuliomba kufanyia michezo yetu jijini Tanga ambayo tunaianza kesho tarehe 10 mpaka tarehe 24 ya Novemba. Tunategemea kuona kwa umati huu basi mtakuwa mnashuhudia michezo yetu, kuona burudani safi ambayo inaenda kufanyika na wafanyakazi. Na hamzuiwi na nyie kuwa mnashiriki jioni au wakati wowote wanapokuwa wanafanya mazoezi, sababu sisi kama SHIMMUTA tunasema ni familia moja ambayo tunajua kwamba familia moja huwa inajenga umoja, na kila tunapokwenda tunajua kwamba tunatengeneza mahusiano na tunajenga afya na afya ya mwili na akili, ili tuweze kuishi vyema na kufanya wajibu wetu vizuri mahala pa kazi.
Tumepokelewa vizuri Tanga, na Tanga mnaishi kauli yenu ile, waja leo kurudi majaliwa. Naona kwa SHIMMUTA hii imekaa kweli kweli, kwa sababu mkuu wa wilaya anataka kukuhakikishia kila baada ya mwaka mmoja SHIMMUTA inarudi Tanga. Hii ni kuonyesha kwamba watu Tanga wamepaelewa kweli kweli.